Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, tunakusalimu katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni asubuhi nyingine ambayo Bwana ametupa. Ni mimi ndugu yako Mwinjilisti Katana nikikukaribisha katika mkate wa asubuhi. Kama ilivyokuwa jana, mtumishi wa Mungu Richard Nyakachewa ndiye atakayetulisha mkate wa asubuhi siku ya leo. Karibu na tumsikilize.
Haleluya! Kabla yeyote tuingie kwenye maombi. Yesu Kristo uliye hai, mtakatifu, Mungu wetu utupiganiaye kwa uzima huu na kutuamsha salama. Sasa tunaelekea katika kipindi cha mkate wa asubuhi. Mungu wetu tupiganie na kuyaelewa maandiko matakatifu katika jina la Yesu Kristo, amina. Maandiko matakatifu yanatoka katika kitabu cha Marko sura ile ya 5 mstari ule wa 25 mpaka wa 29. Katika kipindi cha mkate wa asubuhi, maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Marko mlango ule wa 5 mstari wa 25 mpaka wa 29. Maandiko matakatifu yanasema hivi: na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikigusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemu ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu unanisikiliza asubuhi hii ya leo katika kipindi cha mkate wa asubuhi, maandiko matakatifu yanatueleza habari ya mwanamke ambaye alitokwa damu kwa muda wa miaka 12. Alitokwa na damu ambazo zinaambatana na maumivu ndani yake. Alitokwa na damu ambazo zinaambatana na kukashifiwa kwa muda mrefu. Muda mwingine inaweza kawa alikuwa anatengwa na jamii, muda mwingine inaweza kawa alikuwa anasimangwa na jamii, muda mwingine inaweza kawa alikuwa ananuka katika jamii. Watu wengine walimkuta kama hafai katika jamii, lakini Biblia inatueleza maandiko kwamba alikuwa ametembea kwa matabibu, matabibu wa aina mbalimbali. Matabibu inaweza kawa waganga wa kienyeji, matabibu au madaktari wa kawaida, matabibu inaweza kawa pengine watu wa taaluma mbalimbali, wakiendelea kumtibu kuhusiana na msiba wake. Maanake kwake ilionekana ni msiba. Alimaliza kila aina ya uchumi wake, ng'ombe alitoa, hata mifugo yake mingine alitoa, na hela zake zingine alitoa, mavazi yake inaweza kawa alitoa, akachanjwa chanjwa chale, akajifunga na kila aina ya mailizi, akajifunga kila aina ya matunguli, kwa namna yote ili apate kupona. Lakini hali ile inazidi kuendelea kama Biblia inavyotuambia kwamba hakupata hata unafuu, ila aliendelea kuteseka, aliendelea kutaabika, aliendelea kusikitika, aliendelea kuumia muda wa miaka 12. Neno la Mungu linanitia ujasiri ninaposema kwamba siku moja mwanamume Yesu Kristo alipokuwa anapita, akapita, watu wakamzunguka wengi. Yule mwanamke akaweka shauku ndani yake, kama Biblia inaposema kwamba aliwiwa ndani yake, imani yake ilipokuwa imemwekea ndani yake kwamba nikiligusa vazi la Kristo Tu lazima nitapona. Na yule mwanamke alipoona ile kusanyiko akasema, nitafanyaje katika kusanyiko hili kumpata Yesu Kristo ili nipate kupona? Biblia inanieleza kwamba alijipenyeza penyeza, alijipenyeza penyeza katika kusanyiko, huku watu wengine wakimwambia toka, watu wengine wakimsimanga, lakini alijipenyeza. Biblia inaposema alipoligusa pindo tu la vazi la Kristo, damu yake ikakatika pale pale, damu yake ikawa imekatika pale pale, chemchemu yake ikawa imekatika pale pale, na msiba wake ukakoma, na msiba wake ukakoma ndani yake, moyo wake ukapata furaha kwa vile ameenda kupona. Ninakwambia mtu wa Mungu, unanisikiliza asubuhi ya leo, maandiko yanavyoniambia, mwanamume Yesu alipokuwa amepita, huyu mwanamke aliweka shauku ndani yake. Ninakutangazia ujumbe wa Kristo ili kwamba kukujulisha kwamba hivi hakuna jambo lolote linaloshindikana kwa Kristo, hakuna jambo lolote linalokwepeka kwa Kristo, hakuna matatizo yote yanayokuwa magumu kwa Kristo, hakuna uzito wote unaokuwa kwa Kristo. Ndio maana mwanamume huyu wa Yesu Kristo anapopita, huyu mwanamke aliona kwamba hakuna sehemu ya kukimbilia zaidi ya Kristo tu, akajipenyeza penyeza ili kugusa vazi la Kristo. Ninakwambia wengine wanapata changamoto, wanataka kuja kwa Kristo lakini waume zao wakali, wanataka kuja kwa Kristo wazazi wao wakali, wanataka kuja kwa Kristo waume zao wake zao wakali. Lakini ninakwambia chukua shauku moyoni mwako, jipenyeze ndani ya Kristo, utaona makuu ambayo anayokutendea. Jipenyeze, gusa vazi la Kristo, utaona makuu jinsi anavyokutendea. Kwa sababu huyu mwanamke msiba wake ulipona. Ninakutangazia msiba wako umekwisha kama utajipenyeza na kugusa vazi la Kristo. Ninakwambia uchumi wako utakuwa umeinuka kama ukijipenyeza kugusa vazi la Kristo. Ninakwambia elimu yako itapanda kama ukijipenyeza kujigusa vazi la Kristo. Watu wengine wamekata tamaa, wanakatishwa tamaa na vitu vingi mbalimbali, lakini ninakutangazia huyu Yesu Kristo alikuja kwa ajili yako. Jipenyeze ili ukaende kugusa vazi lake. Jipenyeze kwa imani ukaguse vazi lake ili upate ukombozi. Yesu anakuita kwa sauti ya upole. Ndio maana alisema kwamba mzigo wake ni laini kabisa. Aliamini kwamba mtu yote atakayemgusa, mtu yote atakayemuita hajaweza hata kamwe kuenda kusumbuka kwa namna yoyote. Njoo kwa Kristo, njoo kwa Kristo, njoo kwa Kristo, njoo kwa Kristo. Hata kama unazuiliwa namna gani, waganga hawatakusaidia, wachawi hawatakusaidia, mitunguli haitakusaidia, misukuli haitakusaidia. Njoo kwa Kristo, njoo kwa Kristo. Unaisikiliza sauti hii, Yesu anataka kukuponya. Ninakwambia mtumishi wa Mungu, kama ninavyotamka hivi na ninatamka kwako, ukija kwa Kristo peke yake ndio atakayekuponya na shida yako unayoteseka kwa miaka mingi, unayotaabika kwa miaka mingi, unayosumbuka kwa miaka mingi. Anakuita kwa sauti ya upole. Ninakwambia jipenyeze, njoo kwa Kristo ambaye ni mwaminifu, anakuita kwa sauti ya upole, njoo kwake. Ninataka niungane na wewe ambaye unanisikiliza kwa sauti ya unyonge na upole, ambaye unasema nimekata tamaa. Ninataka kuomba na wewe ili Kristo ambaye yupo kwetu sisi alitupa neema ya kumsikiliza, atakuponya shida zako, atakuponya tabu zako, atakuponya moyo wako uliopondeka kwa namna mbalimbali ulioumia. Hebu tuongozane na mimi katika maombi haya ya uponyaji kwako, yatakuwa msaada kwako unanisikiliza. Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, tunakutukuza. Yule anayenisikiliza sauti hii, uponyaji ukakae juu yake, neema ikakae juu yake, hata kama ameteseka kwa miaka mingapi, ameteseka kwa muda gani, ameteseka na maumivu ya namna gani, lakini kwako hakuna chochote kinachoshindikana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Toeka yale mapepo yanayomsumbua, toeka yale majini yanayomsumbua, toeka hivyo vifungo vinavyokusumbua kwa jina la Yesu Kristo. Hakika hakika moto ulao ambao unaenda kupita katika mifupa yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mungu aliye hai, mponye anayesikiliza sasa, mponye anayenisikiliza sasa, aliyeweka imani yake kwako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu uliye hai, mtakatifu wa watakatifu, barikiwa, endelea kupata neema hii, endelea kusikiliza kipindi chetu cha mkate wa asubuhi. Hakika Mungu wetu ni moto ulao na utabarikiwa. Mungu akubariki kwa yote. Amina.